Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuwa ni mchezo wa mzunguko wa 29 zikiwa zimesalia mechi chache kabla ya ligi kuu ya NBC kumalizika. Kuelekea katika mchezo huu, mpaka sasa tunaona ndani ya msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba inakamata nafasi ya pili katika michezo 28 ambayo Simba imecheza, basi imeshinda michezo 17, ikadraw michezo 9 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 41 naye kuruhusu mabao 13. Simba Sports Club ana pointi 60 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili na ameweza kujihakikishia nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Lakini Tanzania Prisons wajelajela ambao wanaenda kukutana na klabu ya soka ya Simba wamecheza michezo 28, wameshinda michezo 6, wamedraw michezo 8 na kupoteza michezo 14. Tanzania Prisons wako nafasi ya 14 wakiwa wapo katika hatihati ya kushuka daraja, wana alama 26 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head, yani timu hizi za Simba na Tanzania Prisons mpaka sasa tunavyoongea, ndani ya misimu hii zimeweza kukutana mara 13, na katika mara 13 hizo Tanzania Prisons ameshinda mara 3, Simba ameshinda mara 7 na kutoa sare mara 3. Mara ya mwisho Simba kukutana na Tanzania Prisons katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC katika dimba la Mkapa, Simba walifanikiwa kushinda bao 1-0, bao likipigwa kwa mkwaju wa penalti kupitia kwa Meddie Kagere Terminator. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya Tanzania Prisons, embu like video kisha tuende sawa, kwa sababu Simba ya Matola ni Simba ya moto kweli kweli. Mpaka sasa tunavyoongea, Matola ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba kunako michezo mitatu, na katika michezo hiyo Simba wameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu sana na kuposesi mpira. Sasa ni mara ya kwanza Matola kuiongoza Simba ikiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya, kupitia kwa kocha anayekaimu nafasi ya ukocha mkuu Suleiman Matola ameweza kututajia taarifa mbaya, ambapo taarifa hizi kwa upande mwingine ni wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni golikipa Aishi Manula. Aishi Manula tuna kwa upande mwingine amepewa mapumziko. Hii ni mara baada ya Beno Kakolanya kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Na mchezaji mwingine wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Kapombe anauguza majeraha yake, kwa hiyo kwa upande mwingine bado ataendelea kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Na mchezaji wa tatu wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Pascal Wawa ambaye tumeweza kushuhudia Simba iliweza kumwaga, na mchezaji mwingine ni Rally Bwalya ambaye Simba iliweza kuthibitisha kumuuza, kwa hiyo atakwenda kukosekana kunako mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Bila kumsahau mtukutu Bernard Morrison, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepewa mapumziko, kwa hiyo atakwenda kukosekana. Bila kumsahau mchezaji mwingine wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Chris Kope Mutshimba Mugalu Anemo, bila kumsahau John Bocco naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka atakwenda kukosekana pia, bila kumsahau Joash Acheni Onyango naye pia kwa upande mwingine anauguza majeraha, kwa hiyo atakwenda kukosekana. Bila kumsahau mchezaji mwingine atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hao wengi wa Simba kukosekana. Je, itaweza kuifanya Simba kuto kupata matokeo mazuri? Simba ya Matola ni ya kutisha kweli kweli. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana na wachezaji hao kukosekana. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.